Awape ile ruling, akawaambia atawapa in 7 days. I mean, kabla ameshalijibu. Lakini swali la pili ilikuwa linaenda katika ule ushahidi wa serikali uliotolewa mahakamani pale kupitia wale mapolisi wao pale. Ule ushahidi ulikuwa na page more than 1500 na ilitakiwa iwe printed out kuwapa upande wa utetezi ili wapitie ushahidi wa serikali angalau katika hizi siku za kuja kujibu, ili wao wameshajua kitu gani kuja kujibu kulingana na ushahidi uliotolewa. Sasa hakimu akawa amesema wamesha print, wamesha chapa half of them, like a 750 something like that. Kwa hiyo ilikuwa bado 750 pages. Sasa hapa nilikuwa nasema, je, kama hizo zote watakuwa hawajapewa kiujumla, kitu gani kinaweza kufanyika? Je, wanaweza kukataa vile vile au itakuwaje? Lakini yote ilikuwa na kama vile yanafanana fanana kitu katika njia tofauti. Nashukuru sana.
Haya, asante wakili Msomi.
Okay, kwa hiyo kwa muktadha huo ni kama nimeshajibu yote, kwa sababu nimeshasema kabisa kwamba upande wa utetezi walihitaji kupewa nakala ya mwenendo na nakala ya uamuzi ule ambao ulisema kuna kesi ya kujibu ili wakafanye defense. Sasa kama watakuwa hawajapewa, na kwa sababu hatuna taarifa huku mtaani kwamba ni walishapewa au hawajapewa, kama watakuwa hawajapewa, wanayo haki ya kuto kuendelea leo na shauri, kwa sababu maandalizi ya utetezi wao yanakuwa hayajakamilika. Lakini kama wamepewa, basi wanaweza wakaendelea na hatua ya kujitetea, kwa maana ya kuwaita mashahidi wakaja kueleza mahakama nini wanachokifahamu. Asante kaka Mwere.
Okay, asante wakili Msomi, nakushukuru sana. Dada Rose.
Kaka Mhere,
Yes, karibu sana.
nilikuwa najaribu kufuatilia hiyo taarifa kwa karibu zaidi kuhusiana na kile ambacho ulijaribu kukisema pale mwanzo kwamba kuna dalili kwamba kwanza nawaambia kwamba mpaka muda huu bado washtakiwa hawajafikishwa mahakamani, lakini mawakili pande zote mbili wako mahakamani, Jamhuri pamoja na utetezi, na inasemekana kwamba magereza wiki iliyopita walipokea mavazi ya watuhumiwa ambayo kimsingi walikuwa wamepanga kuyavaa leo, na inasemekana pia kwamba mavazi hayo yalikuwa yamekaguliwa na hayakuonekana kuwa na shida yoyote. Kwa hiyo zikawa ni nguo rasmi ambazo leo washtakiwa wangeweza kuzivaa kuelekea mahakamani kusikiliza kesi ambapo kimsingi leo walitakiwa kuanza kutoa utetezi wao. Sasa katika hali isiyo ya kawaida inasemekana kwamba katikati ya wiki yalikuja maelekezo tu kutoka juu, na inaonekana hata bwana jela mwenyewe alikuwa hajui. Tunasema hapa ni mambo ambayo tunayapata huku nyuma ya pazia. Kuna askari ambaye alifika pale na ikatolewa amri kwamba hizo nguo ziweze kunyang'anywa na wasizitumie, na inasemekana zilikuwa ni gwanda, walikuwa wamepelekewa gwanda rasmi kabisa kwa ajili ya kuzivaa leo wakati wakiendelea na utetezi wao. Sasa baada ya hizo nguo kunyang'anywa, na leo inaonekana baadhi ya washtakiwa hapa amesema very clear, inasemekana Adam Kasekwa amegoma pia kutoka kwenye milango ya jela kama nguo zake hatapewa ambazo alikuwa amepanga kuzivaa leo ambazo ndo hizo zilizonyang'anywa. Lakini muda huu ninaozungumza, mawakili pande zote mbili wameitwa kwenye ofisi ya jaji. Kwa hiyo sote hapa tunaendelea kusubiri tujue watuhumiwa wako wapi sasa, wamebaki gerezani, na kama bado wamebaki gerezani, kwa nini mpaka muda huu hawajaweza kufikishwa mahakamani? Je, hiyo inaweza kuwa ni sababu kubwa ya watuhumiwa ama washtakiwa kutokufika mahakamani mpaka muda huu? Hakuna anayejua. Kwa hiyo wacha tusubiri ni nini kitajiri baada ya majadiliano kati ya mawakili pande zote mbili, upande wa jamhuri na upande wa tetezi pamoja na judge. Then sisi tutaendelea kuwaambia Kila ambacho kitakuwa kinatokea. Ni Mahakama Kuu Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi, ambapo kesi namba 16 ya mwenyekiti Freeman Mbowe, Adam Kasekwa, Mohamed Ling'wenya pamoja na Alpha Bwire inatakiwa kuendelea leo hapa na muda ni saa 4:34. Hakuna kinachoendelea mahakamani. Wacha tuendelee kusubiri kile ambacho kitakwenda kuzungumzwa baada ya mawakili wetu kutoka kwenye chumba cha jaji. Ni hayo tu, kaka Mhere.
Asante na kushukuru sana Madam Rose. Asante sana kwa update hizo za kutokea kule mahakamani. Hilo swala tumeliona, lakini gwanda hazina nembo ya chama chochote. Ni nguo za kawaida kama zilivyo nguo zingine zote, tena ni nguo nadhifu, mfano wa suti, kwa sababu unakuwa unapiga nguo za kufanania juu mpaka chini. Na nikiri tu na nitamani sana kuwaona hawa makomando namna ambavyo wangeapia kwenye hizo gwanda, lakini pia nashangaa sana kwa sababu ni nguo ambazo kama mtu umejitahidi, mmepata kiwango cha pesa, watu wamejitoa, nguo zimeshonwa, alafu fikie kupangiwa nguo zingine za kuvaa ambazo tofauti na zile ulikuwa umeplan. Tarudi kwa wakili msomi hapa. Hawa jamaa ndo wanajua. Mungu amewabariki ninyi sana ambao mmesoma hii kada ya sheria na hakuna namna mtakimbia hata haya maswali ambayo pengine si ya kwenu, lakini sisi tunayauliza. Wakili msomi kakaangu Peter Madeleka, hili swala lenyewe la kuweza kupangiwa na kuweza kuamuliwa haki yako ya aina ya nguo ya kuvaa nalo ni sehemu ya majukumu ya mahakama ya magereza pale unapokuwepo upo gerezani, au inakuwa haje? Kabla
Nakushukuru kaka Muhere kwa swali zuri. Kama ambavyo inafahamika kwa mujibu wa ibara ya 13 ibara ndogo ya 6b ya katiba kwamba mtuhumiwa yoyote wa kosa la jinai, kuna mtu naona amewasha maiki hapo. Mtuhumiwa yoyote wa makosa ya jinai anahesabika hana hatia mpaka pale atakapotiwa hatiani. Kwa hiyo katika kipindi chote ambacho kesi yake inaendelea mahakamani, katika kipindi chote ambacho atakuwa amehifadhiwa magerezani, mtu huyo anapaswa kupewa haki zake zote za msingi kama mtu ambaye yuko huru. Sasa ukienda ukasoma kanuni za magereza na sheria ya magereza, mahabusu anaruhusiwa kupata godoro, kupata blanketi, kupata nguo, kupata chakula hata kutoka nyumbani kwake kama yeye anaweza kujigharamia. Na kama hawezi kujigharamia, basi huduma zote hizo zitagharamiwa na serikali. Sasa hakuna sheria yoyote ambayo inamkataza mahabusu ambaye bado hajatiwa hatiani asiweze kuvaa nguo anayotaka, ili mradi tu nguo ile haisababishi uvunjifu wa amani. Sasa kama kuna nguo fulani labda ni gwanda, ni suti, ni t-shirt, ni nini ambaye anatakiwa kuivaa, hakuna sheria ambayo inamkataza, na kama magereza watakuwa wamefanya hivyo, watakuwa wanavunja sheria. Na mimi huwa napenda sana mambo kama haya. Mambo kama haya huwa nayapenda kwa sababu ninapojua tu kwamba yameshatokea, cha kwanza huwa naiambia mahakama. Kwa hiyo naamini mawakili wameitwa huko kwa jaji kwenda kuzungumza. Kama haya ambayo tunaambiwa ni kweli ndio yanaweza kasababisha watuhumiwa wasiletwe mahakamani, mahakama inabidi ifahamishwe na iweze kutoa maelekezo, kwa sababu mahakama ndio iliyotoa amri ya watu wapelekwe kule magereza. Kwa hiyo kama kuna tatizo lolote ambalo linawahusu wale watuhumiwa, mahakama haiwezi kukwepa kuambiwa wala haiwezi kukwepa kuingilia kati kutatua sintofahamu ambayo inaweza ikawa imejitokeza, na hasa sintofahamu ambayo inakwenda kinyume na sheria. Kwa hiyo naweza nikasema hivyo tu kaka Muhere. Asante.
Wakili msomi umelijibu vizuri sana swala hilo, na mimi nilikuwa najiuliza mahakama kama ikikaa kimya kwenye swala hili, swala la chakula sisi raia hatujui mpaka leo lilisolviwa vipi, waliitana chemba ikazungumzwa zungumzwa, hatujui kupewa update yoyote. Leo tena kwenye swala la mavazi na lenyewe tunaona magereza inataka iwaamlie wavae mavazi ya aina gani. Mimi nadhani pengine ingekuwa ni mavazi ya chama, labda kama wangeweza kusema haturuhusu kwa sababu magereza haina chama cha siasa, kwa hiyo tunataka mvae nguo ambazo pengine haziwahusishi na chama kingine chochote kile. Huwa naona wanakataa hivyo magereza, ingawa na yeye sijui kama inaruhusiwa au hairuhusiwi.
Wakili baadaye pia utakuja tueleze kwenye masuala ya vyama vya siasa. Sasa kwa sababu tuna wachangiaji wengine wengi, tupate pia mchango wao. Lakini kabla sijamkaribisha kaka Tobias, nadhani alikuwa anafuata kaka Tobias, then Ben, then Dang ndo atakaofuata kwenye queue ya kuzungumza. Na wakumbusheni tuna watu 544 ambao tunao tayari kwenye room kwa muda huu. Wakati asubuhi sisi tumeanza hapa, ukiangalia tuna utaratibu wa join the chain ambao umeshatengenezwa na chama kwa namna ya kuweza kuunganisha nguvu yetu kupitia shilingi tulionayo. Kwa hiyo na sisi tumeweka challenge hapa wakati asubuhi tumefika, tumeweka challenge ya kwamba leo tuweze kuhakikisha tumetengeneza utaratibu wa kuweza kujoin the chain kwa kuunganisha nguvu ya shilingi tulionayo, shilingi 1000, shilingi 2000, shilingi 5000, kwa kiasi chochote kile ulichonacho, ili tuweze kupata nguvu ya pamoja ya leo kwenye chumba hiki cha Baraza la Vijana Chadema Taifa, tuweze na sisi kujoin the chain. Kwa hiyo tumeweka challenge ya kuweza kufikia 2,500,000 kwa watu 550 tulionao hapa, kila mmoja akitoa shilingi 5,000 tutakuwa tumevuka kiwango hicho cha 2,500,000 ambacho ni challenge ambayo tumeiweka. Kwa hiyo ni kuombe sana yoyote ambao unatusikiliza hapa kwenye room ambayo tuko kwa pamoja hapa leo, tunayo challenge hiyo ambayo tumeiweka ya kwetu sisi leo hapa ya kuweza kuhakikisha tunapaza sauti kupitia shilingi yetu ambayo tunaweza kuichangia hapa. Tunapaza sauti juu ya madai ya katiba mpya, tunapaza sauti juu ya uvunjwaji wa haki ya mtu mmoja mmoja ndani ya taifa hili, tunapaza sauti juu ya ukiukwaji wa uhuru wa mtu mmoja mmoja ndani ya taifa letu, na zaidi tunapaza sauti kwenye madai ya demokrasia ndani ya taifa letu. Shilingi yako nguvu yetu ya pamoja. Kwa hiyo tuchangie kiasi chochote ambacho tulichonacho kwenye challenge hii ya shilingi 2,500,000 ambayo tumeiweka leo kwa ajili ya kuweza kuifikisha. Nimefurahi kwa sababu kuna watu wameshachangia. Kama ni shilingi 5,000, kuna mtu hapa amenitumia muamala amechangia shilingi 50,000. Kuna mwingine amechangia muamala wa shilingi 30,000. Kwa hiyo ukiangalia aliyechangia shilingi 50,000 ameshachangia tayari watu 10 kwenye shilingi 5,000 ambayo tumeizungumza kwamba kwa watu 500 plus tulionao ukichangia shilingi 5,000 tutaweza kuifikisha hiyo 2,500,000 kirahisi sana. Kuna mtu tayari ameshachangia watu 10 tayari kwenye idadi ambayo tulikuwa tunaizungumza. Kwa hiyo tuendelee kuupiga mwingi. BAWACHA nimewaahidi tunawazunguka si muda mrefu. Ninyi jana mliweza kuchangia shilingi 1,500,000 na mimi nilichangia, na ninyi BAWACHA leo pia nawaomba mchangie. Dada Rozi, nasubiri message yako na mimi nakutumia kwangu si muda mrefu hapa. Uipate ambayo nimeshaichangia, lakini pia tutume kwa dada Aisha ambaye kila anayechangia atume inbox kwa dada Aisha ndo anapokea. Baadaye si muda mrefu tukipata wachangiaji wawili namuita dada Aisha anakuja kutuambia ana kiwango gani. Aisha, ufanye mahesabu. Dada Rose, naona umewasha mic. Karibu.
Kaka Mhere, mwamala wangu nimeshautuma. Nini kwani? Nimeshautuma mwamala wangu hapo kwenye chat room, lakini ninaomba watu wengine pia wote waendelee kuchangia. Usifikiri kwamba utakapokuwa umefanya hili changizo, na ninaendelea kuwakumbusha kwamba watu kuna wakati wanakuwa wanashindwa kupata uelewa wa kwa nini tunasema kwamba wachangie Chadema, lakini wakati huo huo tunawaambia kwamba wachangie haki, wachangie demokrasia. So nitaka tu kuwakumbusha kwamba hakuna asiyejua kwamba kwa nchi yetu Tanzania kwa sasa chama ambacho kimejipambanua vyema kabisa bila kupepesa macho kuhakikisha kwamba kinapigania haki za watu, kinapigania uhuru wa wananchi, lakini pia kinarudisha mamlaka kwa wananchi, ambapo wananchi wanatakiwa kuwa ndio wenye mamlaka ya mwisho na ndio wenye maamuzi ya mwisho kwenye kila jambo ambalo linajiri kwenye jamii yao Kupitia katiba mpya ni Chadema pekee ambayo imeweza kujitokeza hadharani na kuona umuhimu huo wa kupata katiba mpya ambayo pia itakuwa imebeba tume huru ya uchaguzi na wananchi waweze kujichagulia watu wanaowataka, lakini pia wananchi wapewe mamlaka ya kuwawajibisha wale viongozi ambao wamewapa nafasi kwenye jamii zao na wameshindwa kuwajibika vyema. Kwa hiyo shilingi yako utakaokuwa unaitoa hapa, amini kwamba kila ambacho kinafanyika ndani ya Chadema bado tuko kwenye mission yetu ya kuhakikisha kwamba katiba mpya ambayo ndilo takwa la Watanzania walio wengi inapatikana. So usije ukaona kwamba mbona tunaambiwa, mbona tunaambiwa. Kushiriki harakati za kudai haki na demokrasia imara katika taifa lenu ni kuhakikisha pia wale wote ambao wamesimama kidete kutetea madai yenu wanaweza kuwa na nguvu ya kuendelea kufanya hayo madai. So iko hivyo, lakini kaka Here, nitaka kusema tu kwamba tukirejea Mahakama Kuu Division ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi, pale ambapo tulikuwa tumewaambia kwamba mawakili walikuwa wameingia kwenye ofisi ya judge pande zote mbili, kwa maana ya mawakili upande wa utetezi na mawakili upande wa jamhuri, na walichokuwa wamekwenda kukijadili kiukweli tulikuwa hatujui, lakini kikubwa ambacho tulikuwa tunakifahamu hapa ni kwamba washtakiwa bado hawajafikishwa mahakamani. Sasa mimi pia ninawajuza muda huu kwamba mawakili tayari wameshatoka kwenye ofisi ya judge na do hiki ambacho nakiona hapa kaka Mhere, kama ndivyo kilivyo, sawa. Ninaona hapa inasemekana magereza wamesema kwamba Mheshimiwa Freeman Mbowe ni mgonjwa. Sasa haya ni maneno ya judge. So kuna kila dalili za leo kesi kutokuwepo mahakamani. Jaji amesema, magereza wamesema Freeman Mbowe ni mgonjwa. So mawakili upande wa utetezi jana walikuwa wako na Freeman, na ni habari kutoka chanzo cha kuaminika kabisa. Walikuwa wako na mwenyekiti na walikaa naye sana kwa ajili ya kujipanga kwa ajili ya kuendelea na ushahidi leo. Sasa hizi taarifa za judge kwamba Freeman Mbowe anaumwa kidogo zinaleta shaka, zinaleta shaka kidogo. Anyway, ngoja tuendelee kupata taarifa hapa. Nataka kujua kama hizi taarifa zikoje kwa sababu zinaleta shida kidogo. Haya, ngoja tusubiri mahakama ianze. Nafikiri mawakili watatujuza hali halisi ya nini ambacho kimetokea. Tuendelee kuona kama hizi tulizozipata hapa pengine ni taarifa ambazo si rasmi, lakini mahakama itakapokwenda kuanza pengine tutaweza kupewa maelezo kamili ya nini kitaendelea kwenye mahakama yetu. Ni siku ya 126 tangu Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe atekwe pale mjini Mwanza siku ya tarehe 21 ya mwezi wa 7 mwaka 2021, huku Alfani Bwire, Adam Kasekwa pamoja na Mohamed Ling'wenya wao wakikamatwa kwa nguvu bila kuzingatia sheria siku ya tarehe 5 mpaka tarehe 9 ya mwezi Agosti ya mwaka 2020. Na kesi ambayo wanatuhumiwa nayo ni kesi ya ugaidi, na sisi tutaendelea kujua kile ambacho kitakuwa kinaajiri mahakamani. Ni kesi namba 16 ya Mheshimiwa Freeman Mbowe, Alfani Bwire, Adam Kasekwa pamoja na Mohamed Ling'wenya. Mimi nisiwe na ziada kaka Mhere, wacha tusubiri mahakama ianze, kisha tutapata ukweli wa kila ambacho tumekuwa tunahisia nacho hapa. Kaka Mhere,
Naam, dada Rose. Naam, dada Rose.
mi nikuache bana, uendelee.
Okay, asante sana, tunashukuru kwa taarifa hiyo. Tuendelee kufuatilia na tujue kama taarifa hizo ni za ukweli au si za ukweli. Lakini tumeanza kupata tetesi mapema sana, watu wakizungumza wanaeleza kwamba watuhumiwa wamegoma kwa sababu wamenyang'anywa sare yao ambao waliamua leo wote kwa pamoja wavae sare ambazo zinafanana, ambayo ni nguo nyeusi walizopanga kuzivaa leo watembee nazo mahakamani. Na nilisikia tu wito Komando Adamo alinyang'anywa mapema na mawakili walivyoenda kumtembelea, tunasikia taarifa kwamba aliwaambia kabisa kabisa kwa mimi nimenyang'anywa na bila nguo yangu ambayo imeshonwa rasmi kwa ajili ya tarehe 4, siku ambayo nitaenda kutoa kwenda mahakamani kwa ajili ya kuweza kwenda kutoa utetezi wa juu ya kesi ya kujibu ambayo tumeambiwa tumekutwa nayo, sitaweza kufika mahakamani siku hiyo bila hiyo nguo. Na yeye akasema kabisa, waambie na wenzangu kama wao wataenda basi ni wenyewe. Kama jambo hilo ndo lenyewe ndo linapelekea, lakini wameamua wageuze waseme mwenyekiti Mbowe anaumwa, tutajua kwa sababu swala la kuugua mwenyekiti na au pengine watuhumiwa wapo kwenye kesi wanaotuwakilisha sisi umma wa Tanzania ambao tunadai madai ya katiba mpya, kwa sababu msingi wa hii kesi ni madai ya katiba mpya. Ni lazima tutajua na ukweli tutauelewa, wala hili halina ubishi. Ngoja tusubiri tuone, dada Rose, tutajiridhisha baadaye na kama jaji atazungumza basi mawakili wetu na viongozi wengine wa chama lazima wataenda kwa ajili ya kuweza kujua hali ya mwenyekiti, na mwenyekiti atakaa azungumze kama alikuwa anaumwa au alikuwa haumwi, na hili tutalijua. Lakini kama pia wanahitaji kufanya jambo jingine lolote tutaelewa. Sasa twende kwa dada Aisha, kama upo na utakuwa uko tayari, basi utupe update ya wapi tumefikia kwenye challenge yetu, alafu then tuendelee na wengine.
Nipo tayari kaka Mhere. Kwanza niwapongeze tena kwa kutupa updates za sasa hivi, ingawaje ziko yani tuna shauku ya kujua nini kinaendelea, alafu akiji kinakuja kinakata. Okay, anyways, hongereni sana. Asanteni mnaoendelea kutuma mchango, mnaopiga mwingi, lakini naomba niwatie nguvu, yani niwape morali zaidi wote mliojiunga na sisi hapa, muendelee kutuma. Tumesema minimum au lengo tuliojiwekea ni 5,000 kwa kila mmoja kulingana na idadi tuliopo na lengo tunalotaka kufikia. Tumesema tunataka tukipata kwa uchache sana tupate milioni, lakini tukifanikiwa sana target yetu 2,500,000 kwa muda huu ambapo tunasubiri kujua hatima ya Mheshimiwa Mbowe. Na niseme tu hii challenge kwa wakati huu ni kitu special, ni sadaka fulani hivi ya kumwenzi mwenyekiti wetu. Kwa hiyo nawashukuru na mbarikiwe sana, na Mungu aendelee kubariki riziki ya mikono yenu wote mlioendelea kutuchangia. Mpaka sasa kaka Mhere tuna shilingi 152,000. Tuna shilingi 152,000 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tukipiga hesabu hapo 152,000 kwa 5,000, maana kuna watu wanatuma 50,000, kuna watu wanatuma 30,000, 30,000.